Mlizani kabahatisha kwenye dabi? Hapana, alitoa kilichostahili. Haijalishi unakutana na mpinzani wa aina gani, unachotakiwa kufanya ni kucheza vizuri tena kwenye kiwango cha hali ya juu. Inasaidia kutengeneza utamaduni ambao wachezaji watakuwa wakiuishi kila siku au katika mechi hata kama ni ya kirafiki. Yanga waliamua kuua mawasiliano na muunganiko kiuchezaji kwa upande wa Wiliete FC, ambapo mara nyingi hawa jamaa walikuwa wanataka kutumia maeneo ya pembeni, hasa ule upande wa kushoto ambao alikuwepo Israel Mwenda na Mzize. Tatu, nilipenda namna Yanga walivyokuwa wanazuia kwanza. Walikuwa wanakaa umbali mita 30 kutoka kwenye lango la ulinzi, kisha wanakuwa kwenye muundo wa 4-4-2 huku wakipunguza marefu na mapana ya uwanja kwa kufanya horizontal na vertical movements. Jukumu la Dube na Doumbia lilikuwa ni kufunga njia za ndani huku wakitoa nafasi kwa Wiliete kuanzisha mashambulizi yao kupitia pembeni. Kazi ya Pacome na Mzize ilikuwa ni kuweka kivuli, vivuli au kukataa mawasiliano baina ya fullback wote wawili dhidi ya wingers wao, lakini mara tu mpira ukienda kwa fullback basi walikuwa shau kwenda kuweka pressure. Yanga wakiwa kwenye build up kama kawaida, muundo wao ni 4+2, kisha wingers wanakuwa pembeni kutengeneza mapana ya uwanja, kisha Doumbia na Dube walikuwa katikati ya mistari nyuma ya viungo wakabaji wa Wiliete na mbele ya safu ya ulinzi ya Wiliete. Yanga hawakuteseka kufanya build up kutokana na udhaifu wa Wiliete bila mpira. Nilipenda position ya Mwenda na Boka. Yanga wakiwa wanaanzisha mashambulizi muda mwingi walikuwa wanatafuta space hii kupokea mpira na kuanza safari. Azizi Andambwile kama kawaida akatoa performance bora na akaweka mpira wavuni, tena goli safi kabisa. Yanga wakiwa na umiliki wa mpira, muundo wao ulikuwa ni 3-1-6 ambapo Azizi alikuwa anashuka katikati ya captain pamoja na Baka au pembezoni mwao ili kutengeneza faida ya idadi ambapo ilikuwa 3 vs 2. Cha muhimu, Prince Dube kuna utulivu anakosa kwenye finishing, anafanya kila kitu ila anachokosa ni goli tu. Hii sio dalili nzuri kwake. Edmund, namna anavyocheza kwa kujiamini nafanya nijisikie raha sana, kwa sababu napenda kuona vijana wakipata nafasi. Captain ana mentality nzuri sana, naamini ana kitu zaidi ya hiki alichotoa jana. Hivyo bado ni mwendelezo wa unyama ule ule. Walipotoa kipigo ndani ya dabi watu wakafikiria wamebahatisha. Hivyo na jana Young Africans imeibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Wiliete FC kutokea Angola, mechi ya marudiano tarehe 27 Septemba mwaka wa 2025.
Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.